Unatakiwa uongee. Nakumbuka mimi nilimshauri msemaji wetu nikamwambia punguza maneno mengi kabla ya mechi, ongea baada ya mechi. Umeona mechi hii msemaji wetu amekuwa mstaarabu, amesubiri dakika 90 ziishe ndio ajue kwamba nini cha kuongea. Matokeo yake ameyaona. Sasa hivi anayetamba nani? Anayetamba sasa hivi ni Ahmed Ally, sio Ally Kamwe.
Bwana, mashabiki wa Yanga lakini kama hawajapoa wanasema ili kombe ambalo nyewe mmelichukua ni miongoni mwa makombe ambayo hayakuwa kabisa kwenye mpango wao.
Sawa, mwaka jana pia wangeliacha, wasingelichukua. Na kama walikuwa wanajua kwamba alikuwa katika mpango wao, wangejivunja na Azam ili wasikutane na sisi. Haya ni maneno ya watu wasiojua mpira. Unajua ukishindwa kujua mpira kwamba una matokeo matatu, kufunga, kufungwa na draw, huwezi kujua mpira. Lakini kama unaujua mpira unakubali kwamba kuna kufunga, kufungwa na kutoka draw. Sasa hii mtu amefungwa, akubali amezidiwa, amefungwa, maisha yanasonga.
Na nataka nisikie kutoka kwako ile moment ambayo mnapata penati, Chama anaochukua mpira. Tunaona Neo Maema alikuwa anahitaji kupiga ile penati, mwisho wa siku Chama anampa Selemani Mwalimu. Baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa na wasiwasi na pressure, pengine huenda angekosa. Kwako ilikuwa vipi,
Mimi nilikuwa ni mmojawapo.
ambao ulikuwa unaamini?
Mimi nilikuwa ni mmojawapo na sikuamini kama yule mtoto angepiga penalty tamu kama ile. Nilijua tayari ile penalty, nimesubiri watu washangilie. Nimekuja kuona upigaji wake kwenye marudio ya kwenye simu, lakini sikuiona wakati anapiga, sababu nilikuwa nina imani walivyoanza kubadilishana badilishana, ikanikumbusha mechi ya Morocco na Tunisia walivyokosa penalty, nikajua tayari shida iko pale pale. Yeah.
Na kuelekea katika mechi inayofuata sasa tarehe 3, ni kipi ambacho unakifikiria ambacho unaweza kuzungumza kwa mtani wako?
Mimi ninachoendelea kusema ni kwamba mpira ni marathoni. Kwa kuwa mpira ni marathoni, tupambane, tusitafute mchawi nani. Natumaini bado tuna marefa wa nje, hicho ndio kitu kitawatesa sana. Wale nguvu yao kubwa ni marefa wa ndani, haya tunachezeshwa na marefa wa nje. Hii itakuwa ni suruba kubwa sana kwao.
Shukrani sana.
Asante sana.